Naona hii dunia inaisha juu Mungu amejam.
Na Mungu anaonekana amejam.
Mungu amejam juu ya vitu zinafanyika, afurahi.
Siku za mwisho dunia kuisha, kutaanza kukuwa na mambo mingi.
Mambo zingine.
Mambo mingi. Na ndio hizi tunaweza kuziona.
Kutakuwa na ma false prophet of which ndio hii tunaona.
Ndio tunaona.
Vitu zinafanyika yani weird. Design, hebu niambie, kuna siku nimeona nini, nimeona church fulani bana, msee anaambiwa weka candle hapa kwa kichwa kulingana na ile dhambi uko nazo. Sasa kama uko na dhambi fulani unaweka candle moja, kama uko na dhambi fulani fulani mbili. Sasa inalingana, maybe hata inaweza fika hata candle 10, na hizo candle jua zinawashwa ziwake kwa kichwa yako. Una imagine hiyo uchungu ya wax unavumilia ndio usamewe dhambi zako msee.
Naye mimi niulize, hizi vitu tunaona hapa Kenya ziko hadi nchi zingine ama ni hapa tu Kenya pekee yake?
Ziko msee.
Hapa tuko Bangu. Saa hii niambie tu tuanze tu kuhesabia kuanzia Laiti mpaka hapa chini kwa mto. Ni kanisa ngapi utahesabu?
Siku mingi.
Zimepita hata punch.
Haya, hata punch ni kidogo.
Pata hata ni kidogo.
Naye nasema zimepita.
Punch ni kidogo.
Zimepita.
Haya, naye tuhesabie tu kuanzia huko juu Laiti mpaka hapa chini. Ni mosque ngapi wewe unafikiria ziko hii area?
Hata zifiki 10.
Kidogo sana.
Mosque hazifiki. Mimi naweza hesabu by the way.
Hazifiki hata 10. Ni kidogo sana.
Pale juu Laiti kuna mbili. Hapa chini kwetu kuna moja.
Kuna moja.
Mbili.
Ni
Na ile ingine ya huko.
Ya downtown.
So unajua ile yenye iko huko ni ndio ime niseme branch ya hii, unaona?
Kwa hivyo ni nne. Branch hii.
So niambie Bangu ni ngapi? Tuko na Riverside hapa. Riverside hata masaa ikifika, maybe saa 10 imefika utasikia dhana moja pale, si ndio?
Peke yake.
Lakini sasa Sunday ikifika, bro, wewe umetoka na sadaka yako, hii sadaka yako itakujua ni wapi unapeleka, unaona?
Kila mtu amewasha debe. Kila mtu ametoka na debe yake bana.
Kila mtu ametoka na yake.
Hapo ndo kuna dunda sana.
Mwingine huku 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 huku. Hadi sa roho.
Mbona hey.
Hadi roho inashinda ingia wapi?
Unajua unacheki.
Unapatia roho wasiwasi.
Holy Spirit. Holy Spirit.
Cheki, unajua sahi mpaka kuna churches wanaangalia hadi ni do ngapi unatoa.
Iko. Mimi naweza kwambia kuna malukiana nakwambia mi coins bro.
Unajua tukienda kuchoma pale hell, mapasta ndo atakuwa hata kwa makaa.
Yeah.
Juu hao ndio mmoja kuwa pastor ni call up ya God manze. So uko na hiyo mwito, huyu unafaa kuongoza wasee usifanye dhambi.
Kweli.
Lakini sasa kama wewe unafanya dhambi kushadi washirika bana.
Yo, what's up guys? Nikolo hapo hivyo na bado tumerudi kama Creative Television na tuko na podcast ingine moto mbaya sana. Alafu Pinches ni aje?
Kama kawaida ni Bonyo wa Pinches na karibuni sana to another episode of the television podcast.
True that.
Na pia tuko na mgeni hapa hivi ajitambulishe tujue ni nani, au sio?
Kweli. Mi kwa majina naitwa Kali, kwa wale wanijui, na kwa wale wananijua mi naitwa Kali wa California. Hiyo
Kali wa California, kwani unatoka California ama California unaitwa California mbona?
Naitwa California juu kuna gari mi huendesha mwenyewe alipewa jina ya California. Sasa watu washaizoea tu Kali wa California.
So far vile last time tumekuwa nawe hapa hivi, job inakupelekaje?
Niseme tangu siku hiyo sijaenda job. Sijaenda job bado.
Mbona ni wewe hutaki job ama job haziko?
Job ziko ndio hata kaa kuna, lakini zinapatikana kidogo kidogo. Saa si venye tu nilikwambia ama donga juu.
Ako na maishu mbaya.
Donga si mtu utamu expect. Donga anadai atoe gari yake ile masaa anataka.
Oh.
Naye hiyo masaa we hauna duni, hiyo unategemea, unaona? So venye tu mimi nilikuwa nimekuambia natafuta gari ingine.
Yeah, man. Hapo hivyo kuna mtu ana watch, najua very soon utapata gari unakuwa na maintain na mambo itakuwa fiti, si ndio?
Unajua mambo itakuwa fine.
Yeah man. So Pinches inakuwaje man? Mtaa leo imekuwaje?
Mtemi tutulie, alikwambia sasa ni weather for 2 manze. Sasa hiyo kama una mpoa, ama una sweta, wewe ongea tu jali after jali.
Inakuwa ni tricky. Yeah.
Sasa inakuwa ni tricky manze, juu sasa weather sasa hii usiku unapata ina drizzle. Asubuhi pia masaa unaona kwenda mboka hapo unapata kunanyesha.
Yeah man.
So unajua pia shughuli lazima kila siku lazima utafute, lazima ujitoe hapo nje.
Yeah. True that. Yeah, so undo ule Tulikuwa naye last time tukivibe ukakamba, tulipata ni kaa time ilikuwa imeenda sana, si ndio?
Time ilikuwa imeenda sana.
Yeah, so at least leo pia tumepatikana watatu, tuta vibe, tutafundisha mayouth pale hivyo. Alafu umenotice vijana wana hustle hapa mbaya sana hapa na njia tofauti tofauti.
Yeah.
Sahii naye vijana wana hustle manze.
Watu wana hustle.
Watu wana hustle. Watu wana hustle.
Especially nimekuja kunotice mapasta ndo wana hustle virahisi sana. Umenotice kitu kayo pinche?
Sasa wanakulia.
Sahii wanakulia, wacha mchezo.
Sasa unajua ukienda mtaani pale unapata karibu area mzima
Sahii. Area mzima manze.
Una machurch.
machurch manze.
Unapata area sasa kama hii Bangu. Wewe niambie ukianza kuhesabu sahii ni kanisa ngapi utapata hapa?
Ni mingi.
Mingi sana manze.
Hadi wengine wanashare wall, wanashare ukuta moja.
Wengine wana share hadi wall manze.
Manze, unasikia speaker nalia hapa wimbo tofauti, ingine nalia hapa tofauti. Masaa ya kuhubiri unapata kuna mtu anahubiri na hii church ingine iko na praise and worship. So unapata washirika wa huku hawasikii kitu wanapreachiwa.
Kuna praise and worship. Kitu anapreachiwa.
Mimi nikuulize, wewe ukiwa hapo katikati ni nani utasikia? Hata ni hiyo Sunday umeamua kuomba, maombi itaingia, maombi ya nani itaingia, ya nani haitaingia, unaona?
Unajua hapo hivyo ina depend na akili yako vile uko pale kwa church. Kuna maybe kuna watu wana worship huku na kuna watu wana preachiwa. So ina depend na wewe uko wapi. Uko hapo ndio kimwili, lakini kiakili uko wapi? Si ndio?
Kweli.
Lakini gava inafanya regulate churches bana.
Inafai, by the way, kuna huyu msee anaitwa Mosiria. Mosiria nilimuona anatembea kuhusu hii mambo ya kelele kelele, hiyo kupiga kelele.
Makesha.
Niambie sasa hii ni ghetto. Si unaelewa tu ghetto, nyumba si zote nyumba za mawe, unaona ni nyumba za mabati.
Mara mingi ni za mabati.
Mtu ameka kesha anataka kupigie kelele usiku, maybe wewe asubuhi uko kazi, unaona?
Ndio hiyo sasa.
Yeye ni pastor anajua yeye yake atakafunga, ataenda maeria, si ndio? Kila pata amekupigia kelele. So manze jo, hii ni mambo hadi gava inafaa iangalie.
Gava inafaa kuregulate manze. Unajua hata
Kwanza sana sana ghetto. Ghetto. Juu unajua ghetto kuna changamoto by the way.
But unajua
Kuna ule mgonjwa mwenye atasikia kelele manze itamdistract, unaona?
Ndio sasa.
Kuna mtoto mgonjwa, vitu kaa hizo. So unapata hata mtu inakuwa hata ni hard time kwa huyo mtu alagonjeka ni kupona.
yeah, unajua ni watu wana hustle. Inaitwa ku hustle. Kenya nilikuja ku notice job haziko.
Hakuna job.
Ni wewe ujicreate job opportunity.
Ni wewe ujiketie job opportunity yako.
Akili yako iko
Unaona sahi hata ukipata tu ka structure na upate ka Bible, unajiita tu pastor mzee.
Si ndio? Also unaona Eastlando, ukiangalia kaje za Eastlando unapatanga mostly. Ukiaka tu kwa hau tu hata kama ni weekend unapata wale watu wa Jehovah Witness. Unasikia wanakugongea mlango.
Manze.
Wanakulazimisha na
wanatembea.
Wanatembea.
Wanatembea wanataka washena.
waje wako shughuli. Wako shughuli.
Wametumwa.
Sasa wanatafutanga wajai kwa hizo makanisa zao.
Manze, unajua mimi ushangaa hao watu hao wenye labda church inakogemwa tuma, endeni door to door mpeane hizi vitabu, si wanatembeaga na vitabu fulani?
Na vitabu na mae.
Kuna vitabu na hizi makaratasi.
Sijuangi kama watu wao ulipwa ama kunaendaga
So si ni mradi tu, ni mradi.
Ni mradi tu.
ya kujitolea ama ni kwa hivyo wanalipwa.
Ya kujitolea. Ah, ni mradi kwengi ya sare.
Wewe unaweza toka bure wewe.
Wanalipwa.
Wewe unaweza toka bure.
Usitoka bure unalipwa.
Na hii uchumi ya sahi bro, landlord amekuweka tight. Pale kwa nyumba pia lazima mkule. Si unajua mokoro pia lazima utamtumia kakitu.
Kweli.
Wewe utazunguka hivyo, umehubiria watu, umewapea neno, jioni urudi waambie nini pastor? Pastor kwambia asanti, ukubali uende. Hawezi.
Kwa hivyo inakuwaga ni hustle.
Inangania sole msee.
Ni hustle tu pana.
Lakini si unajua sasa tumeweka opportunity, tumeangalia opportunity kama hiyo. Sisi kama unajua okay ni sawa, yes, tunahitaji kusaidika. So unapata pasa na kubrainwash design nyingine mti yangu.
Manze, unasikia tu umetoa.
Eh? Ati wewe kupata tu do ushaisukuma huko ndani. Wewe hebu niambie kama wewe utakuja kuendelea ama utaendelea.
Ugawie.
Kuna magarizi, kuna mapasa wengine wanalipa hadi nini? Fuel, wanapigwa hadi fuel kwa gari.
Hiyo ni ukweli.
Iko
Niko.
Sio wote wanafanywa hivyo.
mapasta wako.
Eh.
Unapata
Mimi nakwambia kuna siku nyingine tu watu wametulia pale hivyo, unasikia watu wako wanachana, kuna watu wengine wako mabangi nini. Si unajua tu mahali mayouth huku wametulia. Alafu unasikia jamaa mwingine anaingia hapo na mambo anakuja na mambo ya Bible man.
Wametulia tulia.
Huyo jamaa aliona moto.
na unajua mimi kitu naweza sema, unaona kwa saa hii hautaamini kila mtu.
Alisomewa kusomewa.
Uzi amini kila msee.
Unaona? Mtu amebeba Bible, utamwamini kweli?
Uzi muamini.
Mwingine unapata mwingine amebeba, by the way mi huona mapasta wengi wao siku hizi Mapasta wanapata hadi dressing code, si ya pasta.
Manze. Umeona ule pastor anavaa pumps?
Unapata mtu sijui amegundua kitu.
Si nilimuona TikTok.
Pasta amevaa pants. Walikuwa
Amevaa pumps hivi.
Nani mza?
wawili hata. Walikuwa wawili. Unapata pasta amebeba Biblia vizuri, anahubiri Injili, sawa? Lakini ukimwangalia ni mtu amedunga plain.
Mtu amedunga plain bana.
Plain. Uniambie hiyo ni biashara.
Kwa hivyo wewe unasema pastor hafai kuvaa plain.
Ai bana, we pasta kaa huwezi zoea suti, nini ingine? Ama aje?
Ni hivyo venye amesema.
Pasta ni suti tu. Hao wengine hapana bro.
Mbona ikuwe ni suti? Mavazi ni mavazi man.
Hapana. Kuna mavazi ya
Ah, pasta ya
Unajua mi kenye najua,
heshima, unaona?
heshima, ya heshima.
mavazi ni mavazi. Inalingana na mentality ya msee. Unaona kama pastor pia au ni binadamu na hizi vitu zinajengwa kwa kampuni. Ni binadamu pia wanazijenga, unaona, na zinajengewa see. So pastor ana limit yote ya nguo.
Iko.
Bora ana deliver ile word anafai kupeana.
Mimi nikuulize. Heshima tu. We ni pastor, acha nipe an example. We ni pastor. Kwa nyumba una toi maboy tuseme sasa wawili. Umepanga crusade, hiyo crusade we umeenda tu na akili tu yako, umepanda hapo na preach, una preach inaitwa
Una preach gospel.
na umevaa jeans, naye je mtoto wako pale mali yako. We huoni kama hiyo bro, hiyo inachoma.
Hiyo inachoma.
Hiyo inachoma.
Oh.
Unajua suti, vitu kama suti inafaa kuwa heshima.
Kitu ya heshima, unaona? So mi pande ingine mi naweza sema hiyo imegeuzwa kama mboka. Juu ule jamaa ametoka na hiyo jeans yake, anajua yeye ako pale after do.
Anajua anaenda church.
Yako pale after do. Lakini ukiwa mimi pande ingine naweza amini ama pasta masuti naweza amini kidogo, si sana.
Ah, lakini mapasta sasa ni waongo mzee.
Na amekuja sana eh?
Wamekuja ni wengi.
Na ni wengi, ni wengi.
Mimi sina kuambia pale ile base yenye naishi mtu wangu.
Ai, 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 ai.
Church ziko karibu 7 mtu wangu. Na watu ni
Nani?
Hadi huwezi doze.
walesi hiyo area.
Kila siku ni kesha tu.
Kila siku ni kesho.
Man.
Mimi
Wewe utakuwa na saa ngapi ya kwenda mboka?
Unajua kuna mapasta wengine hadi wamekuwa wanageuzia hadi washirika mtu wangu jo.
unajua mimi jo saini
So wanakula wanakondoo.
Uniambie anaita unapata kuna mshirika mwanamke ameenda kuomba usaidizi na amekuja personal kwa nyumba, inakuwa tena ni mambo ingine hata
hivyo. Kwanza hizi kesha bro. Hizi kesha, hizi kesha.
Mambo ingine tofauti.
ieleweki.
Lakini sasa mi unajua mi ushindwa. Swali mi unajua hii swali hata by this sijai uliza mtu. So unapata kwa saa hii, kwa hii generation tuko saa hii, kati ya Muislamu na Mkristo, at least nani anajaribu kufollow venye dini inafaa, nani anajaribu kufuata venye dini
Kuleta ukweli.
Mimi nasema dini ya Uislamu iko fiti.
inasema? Iko fine.
Unajua tumekuwa tuko na makesi za masikia pasa amefanya this, pasa amefanya that.
Na tujaisikia mambo ya Uislamu.
Atuje Muslims by the way wanakuanga watu wengine very loyal.
Ni watu wanaheshimu.
Ni watu wanaheshimu dini sana.
Hiyo tu mimi naweza sema ni watu wanaheshimu.
Unajua hii kanisa zingine kwa unapata ya ama pasta wamekuwa fake sana. Kama kuna huyu mwenye anajiita Prophet Owuor.
Manze. Unacheki huyu jamaa vile alisema ati sijui dunia ati inafai kuisha.
Mimi hata nashindwa. Sasa mimi nashindwa kwa wale watu wanamuamini. Mtu una gari, utauza hiyo gari juu nangojea siku dunia ishe.
Wacha hiyo bana. Kuna last time unajua kuna jamaa alikujanga ka predict judgment day.
Kitambo nakumbuka. Huko ma 2001.
Unadhani hiyo enzi bana, kuna jamaa alichinja mang'ombe wakakula, wakuuza waliuza, malandi ziliuzwa, watu wakajitayarisha bana.
Wakakula. Ati dunia inaisha.
Siku fulani tuna dead.
Dunia inaisha. Nakumbuka hiyo nini hiyo enzi.
Manze, na haikuwa happen.
Na iko happen.
Haikuwa happen.
Sasa tunangoja 2nd August. Dunia inaisha.
2nd August manze, ati dunia inafai ku bana.
So wewe bado hujafanya shughuli mtaani.
Na mimi unajua mimi nashindwa by the way. Hii kitu sijui tuko na huu pasta anajiita Ng'ang'a. Hajasikia hii, unajua yeye at least yeye ndo anaweza tuambia venye mambo iko.
Ah, alibonga leo maneno.
Alibonga?
Aliongelea.
Alibonga ambia Prophet Owuor bana, wewe nizo dedi zako peleka huko.
Oh, nimesikia kitu kaa hiyo.
Amepeleka huko. Unajua hata Biblia ina pale kwa Matthew inasema nobody knows.
Hakuna mtu
Judgment day.
Hakuna mtu anajua siku itafika. Sasa unajua wewe ukituambia ati dunia itaisha 2nd August, then Biblia imesema na pia wewe yeye mwenyewe anafuata Bible.
Ni noma.
Lakini si unaona inasemekana hizi enzi za mwisho mwisho unapata sasa vitu zinakuwa kwa most. Usha happen sasa hii unaona vitu mingi sasa hii.
Zitakuwa tofauti tofauti. Vitu zina happen
sasa vitu
Kuna ma false prophet
tofauti.
zinafanyika fani fani.
funny funny manzi.
Kuna vitu zinafanyika fani. Unashindwa ni nini? Ama ni dunia inaisha na pia uelewi. Unaona?
Na ni kama inaisha. Ukiangalia ma prophet siku hizi wamekuwa uongo.
Sasa hii maprofet naye ni wa uongo.
Yaani sasa hadi huwezi enda mahali fulani
Kama kanisa zingine saa hii, mimi nasema tu hiyo ni kama ni comedy.
ni comedy tu saa hii.
Zingine ni kama comedy tu. Unaona?
Mbona kama ile kanisa Pastor Ng'ang'a ile na kwa kanisa nyingine ya
Zingine. Eh, ya Ng'ang'a ile sasa ile mi ndaipea Churchill Show ama Churchill Row juu ile kanisa ile ai, Inadi VIP.
Iko na VIP.
Nasikia huko VIP huko mbele kuna do lazima utoe.
Lazima utoe do fulani.
Bila hiyo do hakuna, we ukae hapo.
Lakini wanakulia.
Wanakulia.
Church business koloba then ingiza do.
Church watu wana Che, church inaingiza do bana.
Church business watu wanaingiza do. Si mimi nakuambia saa hii unaweza pata pasta anachangishiwa do ya kujengewa nyumba na
Church inaingiza do.
Hey.
washirika wale wa maskini. Pasta anachangishiwa do ya kununua gari
Kununua gari.
We mshirika, we mshirika hauna do.
na mwenye anamchangishia mwenyewe ana gari. Haya, wacha hata hiyo, unapata church inaisha, service inaisha, pasta yeye mwenyewe anaingia kwa gari, anaishia, nyinyi mnatembea.
Anaishia. Ni muda kutembea na mguu.
Na ni wewe ulichangia huyo pasta ukumbuke.
Sawa.
Na hiyo siku maybe ulimchangia kwako ulikula ni sukuma ama ni kienyeji.
Na hata ukipata mtoi tu ameenda kaguza hiyo gari hivi akagonga hivi, inakuwa ni mambo.
Mbaya. Hiyo inakuwa ni story.
Inakuwa ni mambo.
Na ni wewe ulichangia.
Sasa we jua watu wanatafuta do ama pasta, na vile nimewambia tu, unaona sahii the easiest place ya kutoanisha mtu do ni kwa church.
Ni kwa church.
Ni kwa church.
Atakupatia kila kitu.
Obvious, atakupea.
Sahii hata ukiwa pasta useme yenyewe ni pande yako, ni pande yako unajishughulikia, but umesema tunataka tujenge kitu fulani fulani ya but ni yako.
Ya kanisa. But ni yako, ni mradi yako.
Mi unajua mimi
Ni mradi yako. Unajua hiyo kiama kwa church hakuna siku utaja claim nilitolea gai project.
Ndio sasa.
Si ni ukweli? Pastor ni atabaki nao, na ujue siku church itasota, huyu jamaa atabaki na hizi vitu.
Ndio sasa.
Ama nimesema uongo?
Hauko sawa?
ai, wewe uko tu sawa.
Sasa unajua unachukulia advantage vile umesema, unachukupata sasa juu washirika wanakuamini sana.
Uko sawa. Buda uko sawa.
So unachukua advantage kunyanyasa sasa. Hii mimi naitanga hii ni unyanyasaji hiyo.
Na unajua percentage big yenye huwa inasikiza hawa si, unajua ni wamama.
Ni mama ndo anapenda mambo ya kanisa.
Mimi naye bila kudanganya walai jo.
Si ndio?
Ni wazazi wetu, ni mama zetu, si ndio? Lakini sasa unapata umeconvinsiwa vibaya sana na pasta. We unajua mimi kitu mimi by the way mi ukataa. Unapata ni mama ako kwake. Pasta ameenda kumtembelea manzee. Na huyo mama ana mzee. Mzee una mzee, si ndio? Huyo mzee huwezi mserve na ile, huwezi mserve na kikombe mpya, umezoea kumserve na plastic. Alafu pasta akuje kwako, umserve na utoe kikombe kwa kabati. Ah, hiyo ni ujinga, hata sahani. Ndio maana mimi husema manzee, hawa mama pia wajaribu tu kuangalia, unaona? Saa hii hawa watu wanatumia ni njia tu ya kutafuta do.
Si ndio?
Si poa.
Sasa unanga wazera washughulikange na shughuli kama hizo.
Hakuna. Unapata mzae Sunday asipopiga siasa pale juu.
Sasa inanga kupiga siasa, unapiga pale ya jua ama unaingia DS.
Ai. Yeah. Kupoteza time.
Kupata tu magedha, dengi hizo vako.
Unapata hata mzae mwingine ni Sunday lakini ameamwacha aende mali nyasi iko aende alale atuli.
Atulie.
Adai story ya pastor.
Wacha tuone pale comment section, ni dini gani una trust?
Mi Islam.
Christianity ama Islamic?
Christianity kuna uongo mingi sana.
Najua hapo hivyo tutapata ma comment
Christianity na
Hapo utapata makomenti mingi.
mingi.
mi kama mi nadai kuuliza, ilifika mahali huu nani anaitwa nani huu pastor Mackenzie akisema watu wafunge. Bro, we ni wapi unaweza funga bila kukula? Unaweza kaa hata siku moja.
Hawezi hadi siku moja.
Kama kuna kufunga hii, mi kufunga pande ya Islamu hiyo ni sawa. Sababu hiyo kuna ile masaa umesikia dhana, utaamka ukule ungoje jio. Lakini sasa huyu anakwambia we funga. Funga hakuna kukula. Sijui ndio utaona mbinguni, unashindwa eh?
Na mjama. Na mjamaa ndani nyuma ya tent anafinya.
Nguvu ya kufunga utatoa wapi kasi?
Za Mackenzie Shakahola unapata watu wengi na mother dedi, watu wengi sana. Walikuwa wengi sana wale dedi. So ni kitu kingine painful manze.
Ni kitu painful sana.
Pastor kutumia hiyo chance juu washirika wanamwaminia sana.
Si poa, si poa.
Au pia washirika pia wanaamini kitu amesema.
Na by the hiyo kitu imekuwa sahi kwa mapasta wengi. Hiyo kitu imekuwa kwa mapasta wengi.
Vile tu mmesema, unacheki dunia sasa inaisha. Dunia inaisha pole pole.
Vitu zinafanyikana ni vitu hata zingine
Unacheki kuna quote fulani kwa Bible inasemaga siku za mwisho dunia kuisha kutaanza kukuwa na mambo mingi.
mambo zingine.
Mambo mingi. Na ndio hizi tumeanza kuziona.
Kutakuwa na ma false prophet of which ndio tunaona.
Ndio tunaona.
Vitu zinafanyika yani weird. Design, hebu niambie, kuna siku nimeona nini? Nimeona church fulani bana, msee anaambiwa weka candle hapa kwa kichwa kulingana na ile dhambi uko nazo. Sasa kama uko na dhambi fulani unaweka candle moja, kama uko na dhambi fulani fulani mbili. Sasa inalingana, maybe hata inaweza fika hata candle 10, na hizo candle jua zinawashwa ziwake kwa kichwa yako.
Una imagine hiyo uchungu ya wax unavumilia ndo usamewe dhambi zako msee.
Naye mimi niulize, hizi vitu tunaona hapa Kenya ziko hadi nchi zingine ama ni hapa tu Kenya peke yake?
Ziko, ziko msee,
Ziko.
Mimi unajua mimi nashindwa.
ziko.
Akenya ni vinaonga na vitimbi tu.
Hey, lakini ya Kenya ni vituko.
Ah, we ziko.
Ni vituko. Ya Kenya inanga vituko.
Buda cheki, ukitaka kujua ziko worldwide, ukitaka kujua ziko worldwide, msee fuatilia story ya Ghana, fuatilia story ya Nigeria,
Kenya ni makomedi. Ai. Hey, by the way, ni Ghana ama ni wapi? Ile mtu unazikwa kama umekaa.
fuatilia story ya hebu umeona hizo?
Mtu unazikwa kama
Msee unazikwa kaa umekaa msee.
ati wewe ulikuwa mtu wa kuendesha nduthi.
Ni Nigeria kama ulikuwa unapenda nduthi.
Wewe zikwa tu kwa nduthi.
Unaweza kuwa nayo nduthi.
Sasa kama mimi venye mimi ni kaderewa niso. Ai.
Unazikwa na ukiwa kwanza hivi kwa steering msee.
Na hawa wameofa by hadi hiyo gari.
Kwa steering.
Unazikwa nayo.
Unazikwa nayo.
Mwingine ni footballer, wewe unazikwa umevaa hiyo kiatu, umevaa jezi.
Unavaa jezi na shoti.
Mwingine wewe umezoea kukanyaga cherehani, zikwa na hiyo cherehani.
Hivyo hivyo.
Unashindwa sasa hiyo ni maisha gani shwari?
Ndio nawaambia dunia manzee inaisha.
Ndio inaisha manzi.
Sasa usipokuwa rada, weka ukijua dunia ni kaa inaisha.
Kuna tu vitu zinafanyika tu funny funny tu, unashindwa hii nayo ni aje.
Vitu saizi zinafanyika bana. Kuna time unapata kuna sijui kuna news fulani juzi imetokea ati kuna jamaa alikula watoi wake.
Nakumbuka hiyo story.
Umesikia? Wewe unadhani wewe unaweza ulala na mtoto wako man?
Hawezi.
Sasa hebu imagine vitu zinaisha.
Lakini mimi sasa hivi kitu mimi naweza sema atu wakubwa wa dini manzee, au tu ndio watu wangekaa tu chini juu. Kwanza hata hizi kanisa mingi zinafunguliwa, hizo ndo zinafanya hata sasa dunia inakuwa worse. Worse vibaya sana. Mimi kitu tu naweza sema manzee, hao watu wa madini kubwa kubwa wachukuane tu, dini ya Uislamu, dini ya zinaitwa Seventh Day, yani hizi church, Catholic, Anglican, wote wakae tu chini manzee.
Catholic, Anglican.
Unaona tu wa reason tu, kuna tu ile mmekaa chini mnaongea mawaidha, at least mlete mawaidha mahali pamoja, unaona juu na vitu zinafanyika manzee, hata nashindwa sasa hawa watoto wengine, hii generation inakaa manzee, wakishaanza kuona watu tuko hivi.
Kwa reason. Lakini unajua generation inakaa hapo kumebeba mapasta wengi wanakaa.
Hai.
Unajua hata zile nilikuwa nakwambia zile za kina Raila Odinga, unajua Oginga Odinga? Alikuwa anapinga sana mambo ya kanisa mingi.
Alikuwa na fight.
Lakini venye alitoa hiyo motion wakaanza kusema ati oh, unajua oh, hampendi mambo ya Mungu. Sasa watu wa makanisa wakaungana, wakapingiwa mambo yake vita. Unaona? Mi pale mtaani napatanga kuna pastor mwingine anaitwa Pastor Moses bana. Huyo jamaa ni amshanga karibu daily.
Hey, pale kwa Moses. Hey, ule jamaa huo jamaa
Kwa Moses huyo jamaa ni amsha karibu daily.
Jamaa anahubiri
wachana usiku saa 7, yani hata upite hapo ni saa 10 Monday asubuhi.
Huyo jamaa anahubiri man. Mose anapeleka watu.
Kelele. Sasa uniambie hiyo ni maisha gani?
Mose anapeleka watu Canaan.
Ai, ai.
Lakini zimekuwa mingi.
Hiyo si maisha manzee.
zimekuwa mob.
Sasa hivi najua kuna mtoi pale mtaani.
Mimi hizo hata mimi naweza sema hizo ndo zinasababisha hata vifo.
Hata vifo zinakuwa mob.
Juu hiyo asubuhi saa 9 usiku. Hiyo si unajua hiyo masaa kuna watu wengi. Kuna ule mtu ako kwa anaugua kwa nyumba, unaona? Wewe umemwashia speaker na praise the Lord bonus bro. Like,
Sasa ni nyakati za mwisho. So hata ma politicians pia wakishafanya maovu zao wanakimbia wapi?
Wanakimbia church.
Wanakimbia kwa kanisa.
Na kuna clip fulani nimekuwa nayo, I think ni vile tu ni inaweza haribu mambo. Unacheki hiyo clip, kuna kitu inafanyika hapa Kenya na wanasiasa. No jamaa alisema haizi toboa hiyo siri, juu akitoboa manze itaharibu mambo mingi. Juu hata churches ziko ndani.
Ndio mambo mingi.
lakini mimi kitu naweza sema, mimi si ati naongea mbaya, lakini unaona nini? Mimi naamini dini ya Uislamu bro. Juu wale ni watu wenye wanataka ukweli, kitu straight, kitu inaonekana. Unaona? Kai mjadala ilikuwa imeletwa Citizen hii, sijui akipitisha ati maybe mtoto ule mtoto umezaa sijui kama
Mtoto bibi yako amekuja naye.
mtoto umezaa nje, amekuja nje, hawezi chukua mahari.
Nje.
Unaona venye watu walikuwa strict na hiyo kitu. Mimi naweza sema si sasa hiyo nasikia sijui ilikuwa ni kwa bunge ama ni wapi ile walipitisha.
Na ni motion ililetwa na dini gani?
Sasa unaona naye wenye dini wenyewe unaona wakakataa.
Wenye dini walikuwa wakina nani?
Unaona Waislamu walikataa.
Waislamu.
Juu wenyewe mi naweza taka kitu kaa hiyo by the way. Kenya ikiwa hivyo tutakuwa mbali sana na tutakuwa mbele. Yaani ni watu wanaona wenyewe hii ni uongo, hawatafuatana nayo. Hii ni ukweli, tufuatane na hii.
Unafuatana na
Ni watu wa kusema ukweli. Alafu yeye tusidanganyane, tuambiane tu ukweli. Hao ni wale watu hawana biashara kwa maombi. Ukweli ama uongo?
Ukweli.
Hapa tuko Bangu. Saa hii niambie tu tuanze tu kuhesabia kuanzia laiti mpaka hapa chini kwa mto.
Ni kanisa ngapi utahesabu?
Siku mingi.
Zimepita hata punch.
Haya.
Pata hata ni kidogo.
Hata punch ni kidogo.
Naye nasema zimepita.
Punch ni kidogo.
Zimepita.
Haya, naye tuhesabie tu kuanzia huko juu Laiti mpaka hapa chini. Ni mosque ngapi wewe unafikiria ziko hii area?
Hata zifiki 10.
Kidogo sana.
Mosque hazifiki. Mimi naweza hesabu by the way.
Hazifiki hata 10.
Pale juu Laiti kuna mbili.
Kidogo sana.
Hapa chini kwetu kuna moja.
Kuna moja.
Ni
Na ile ingine ya huko.
Downtown.
So unajua ile yenye iko huko ni ndio ime niseme branch ya hii, unaona?
Hivyo ni branch ya
So niambie Bangu ni ngapi? Tuko na Riverside hapa. Riverside hata masaa ikifika maybe saa 10 imefika utasikia dhana moja pale, si ndio?
Yake.
Lakini sasa Sunday ikifika, bro, wewe umetoka na sadaka yako.
Kila mtu amewasha debe.
Hii sadaka yako tutakujua ni wapi utaweka. Unaona?
Kila mtu ametoka na debe yake bana. Mwingine huku, huku, Hadi saa roho.
Hapo ndo kuna dunda sana.
Mbona
Hadi roho inashinda ingia wapi?
Unacheki.
Unapatia roho.
Holy Spirit.
Cheki. Unajua sahi mpaka kuna churches wanaangalia hadi ni do ngapi unatoa.
Iko. Mimi naweza kwambia kuna mahali ukienda nakwambia mi coins bro. Ai.
Sasa leo na kanisa Pastor Ng'ang'a. Leo na nilifanya kanisa Pastor Ng'ang'a. Mjamaa alimkanga sijui ni 30 bob. Sasa alimchapanga nazo.
Shida.
Alirudishanga huko.
Hiyo story ya Pastor Ng'ang'a hata wachana na. Unajua mimi nishaenda church. Unacheki zile siti za mbele. Kukaa kwa hizo siti za mbele inakuwa ni dhao.
Wacha.
Lazima utumazi, lazima utumaziwe.
Na unacheki hizo za nyuma.
Hizo ni regular.
Hizo church zote ni sombi, hizo viti zote ni sombili. Sasa kuingia kwa church wewe jua lazima
Lazima ulipie.
Na sasa hiyo ni maisha gani surely?
Alafu kuna masaa sadaka.
Hiyo ni maisha gani? Juu watu wako kwa ile church si wote wanafanana. Kuna mwingine ametoka Ruaka, kuna mwingine ametoka Doni, mwingine ametoka Mathare, mwingine ametoka hapa Bangu, mwingine ametoka Koch. Yeye ana hoja, amekuja anadai kusikia neno, akae mbele at least asikie neno, si ndio? Lakini sasa wewe umekaa hapo mbele unaamshwa, wewe hujalipa dhao.
Si wanajuanga.
We niambie kama hii comedy, kuna comedy fulani ya mzae. Kwa hiyo tu kanisa ya Pastor Ng'ang'a alikaa mbele, jamaa amelala.
Ule jamaa alipigwa baa.
Ai.
Amka.
Washindwa tena amka na matakataka. Ai, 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 lakini mimi naweza tu sema yenyewe jo ni biashara, si uongo.
Jokers. Na watu kama utapata hao ndio wanatumika kama kuni.
Juu
Unajua tukienda kuchoma pale hell, mapasta ndio watakuwa hata kwa makaa.
yeah.
Kweli.
Juu hao ndio mmoja kuwa pastor ni call up ya God manze. So uko na hiyo mwito, wewe unafaa kuongoza wasee wasifanye dhambi.
Kweli.
Lakini sasa kama wewe unafanya dhambi kushadi washirika bana. Wewe unafanya unyo.
Lakini pia ukiangalia to some point, unajua mapasta wako na kazi ngumu sana.
Wapi?
Wako na kazi ngumu sana, unacheki.
Kazi ngumu wapi? Kama gani?
Kazi ngumu kama gani?
Juu jamaa unadhani kupreachia msee na wewe kwa akili yako unajua wenyewe labda unadanganya wasee. Huoni kama ni kazi ngumu?
Bro, acha nikwambie kuna ule ana kazi na kuna ule ana kazi, unaona? Wewe ukomboka, si unang'ang'ananga juu unajua uko kazi. Naye kuna mwingine ako pale anang'ang'ana apatie wale watu neno iwasaidie. Naye kuna mwingine ako pale ako biashara. Ukweli ama uongo?
Ni kweli.
So unaona vitu kaa hizo ndo hii Kenya yetu manzi, vitu kaa hizo ndo zinafaa zinaangaliwa, unaona?
Hatuwezi endelea. Hatuwezi endelea. Mapolitician
Kuna clip ingine niliona by the way, ni mzee mkongwe amezeeka, miaka imesonga, inaitwanga kula chumvi mingi, miaka imesonga manzi. Ule mzee sasa hawezi jua kama ni ukweli, anasema yeye ametumwa akuja ongeleshe Gen Z. So unashindwa hizo surely. Ikifika mahali watu wanakosana huko huko, unaona hizo inakuwa ni analia yeye, inaitwanga ni watu wa Michuki ama ni nani?
Anasema nani amemtuma?
Wale wa kitambo wale. Anasema hata hiyo clip niko nayo, hata hiyo clip niko nayo.
Ancestors.
Anasema watu wamemtuma, wanasema nchi imeharibika. Kama watu wanaweza tu kaa chini wa solve it, inaweza kuweko saa. Yenye mimi maisha mi Kenya mimi nisha mi hata sasa nabaki hata kuangalia nayo.
Hata unasikia kuhama.
Sasa ina shida. Mimi naye mimi ingekuwa tu vizuri hata hii Kenya basi uzwe tu nipewe share yangu. Bado Uganda sinaweza fika.
By the way, kuna wengine husema hivyo.
Ndio.
Ai, kuna mwingine anataka hivyo.
Lakini yenyewe vituko ziko Kenya saa hii zimekuwa mingi sana.
Vitimbi zimekuwa mingi.
Vitimbi ni mingi bana.
Wewe niambie pesa unapeleka 1 million kwa kanisa.
Eh, manze.
Na hiyo 1 million unapeleka pale Children's Home. Isaidie mtoi.
Eh, kwanza hata kuna ile church fulani ilichomangwa sijui enzi gani. Inaweza tumika hata kujenga hiyo.
Kujenga hiyo.
Unaona?
Moja wanafaa kutengeneza hata shule mingi than nini, than kanisa.
Children's home zitengenezwe kama humu Syria, kama humu Syria by the way.
Hospitali
Si mbaya, anafanya kazi mzuri by the way. Lakini sasa mimi kuna masaufi kama saa jioni uko hivi TikTok una scroll unapatana na Mosiria ameingia live. Anaambia hao ma street boys watoke town, watoke waende. Niambie, watoke waende. Hii pesa si basi hata watafute tu kiwanja moja mahali, kiwanja kubwa ijenge children's home isaidie watu.
Ndio watoi.
Mi hushindwa sana. Hadi imagine na ana insist ule boy si hata ako pale kwa street ana si kupenda kwake. Unaona? Si kupenda kwake, ni juu ni shida zinafanya. Lakini sasa ikifika mahali wewe Mosiria by the way ni kazi poa anafanya, mimi sikatai. Lakini sasa ikifika mahali manzee, we umekutwa tu, maybe unalalanga hata chini ya gari iliharibika mahali. Ama unalala hata kwa dustbin. We ukuje tu ushtuliwe. Nani? Rudi kwenye utaenda. Unaona inakuwa ni ngumu. So at least kitu kaa hiyo pia, at least gava iangalie. Unaona?
Gava inafaa kuangalia mambo ya mapasta. Pasta wamekuwa waongo sana.
Juu.
Unajua hata Yesu tu angalia kwa Bible alikuwa na preach ya wasee. Lakini si hawako anamlipa.
Hakuwa na
Yeye alikuwa ametumwa alitendea. Lakini unapata sasa pasta wameingiza ni kama busy.
Jitolea.
Lakini sasa hii saa hii unawekewa hadi limit bro.
Hadi leo na kanisa nyingine niliingianga nikaona till number.
Na wacha na till number.
Way of receiving money.
Kuna hadi kanisa unapatiwa bahasha, ile bahasha imeandikwa.
Right.
Yaani unapatiwa bahasha kulingana venye uko. Mimi nina V8, kuna bahasha yangu ndapewa.
Ama VAV.
We una Jeep, we kuna ile utapewa. We maybe una gari ingine.
Wazimu.
Hey, jinga, maybe una TX hapo, kuna pia hatutapatiwa same na wote tuna drive. Unaona? Hii kanisa tu juu ni sawa basi, hata basi kuwe corrupt na hiyo do basi saidie nayo wananchi ama street boys wanasema.
Kanisa siku hizi imekuwa corrupt.
Kuna tu vitu zingine manzi. Watu tu wajaribu kuangalia.
Kanisa inafaa kuanga community ya kusaidia watu.
Community ya kusaidia watu by the way.
Unajua siku hizi hata kanisa mingi hazifanyi donations.
Sasa ni ngumu.
Ama utapata kanisa zingine vitu zinakuja Kenya, zinapewa church fulani wapelekee donations. Alafu na pasta anakula, unapata nguo za donations zililetwa, unapata zikikomba zinauzwa.
Pasta ndo anakula. Bro. Wacha nikwambie, unasikia nguo iliingia, mchele iliingia, sijui nini iliingia. Sikudanganyi. Sunday ikifika service inaendelea. Au ushers unajua vizuri service inakaribia kuisha. Si wana hizo vitu ndo bado zitauzwa tu hapo hapo nje ya kanisa ununue.
Na vitu za donations
Na ni vitu zimeleta kusaidia mtu. Unapata tena bado wale ushers ndo wametoa nje ya kanisa. Tena wale wameletewa wasaidiwe, tena hao ndo wana.
wauziwe.
Niambie hiyo dunia yetu inaenda wapi?
Sasa hii dunia tunapotea.
Utaamini nani? But mi
Sasa mimi
Utaamini nani?
ningekuwa gava inafaa inakaa chini at least ina regulate hizi machurch. Wanaamua kama ni Wakristo wakuwe na church moja.
Church moja.
Ama ikienda sana ikuwe mbili. But inafaa tu kuwa church moja.
Haina mambo, but sijui kama unanielewa, sijui alikuwa ni, nakumbuka mimi nikiwa chuo tulikuwa tunafundishwa. Tulikuwa tunaambiwa wale watu wa kitambo wakikuja huku sasa. Zilikuwa ni church ngapi? Ilikuwa ni Catholic, Muslim, ACK na ni Seventh Day ama kitu kaa hiyo. Zilikuwa church ngapi? Lakini we sahi hebu ona. Sahi sijui kuna ingine, sijui iko wapi, Ministry of God of Army, sijui Jesus of War.
God of Army. Sijui God of War.
Unashindwa ni nini?
Lingati ingine imeandikwa God of War.
Ni nini?
Manze. God of War.
Ai.
Hey, ni game kwani.
Ni kanisa. Ati God of War.
Hii Kenya manze, mali tumefika. Mimi naweza
Repent.
Kuna blood of Jesus pia.
na by the way mimi naonaje? Mali tumefika saa hii. Kila mtu ajiombe tu kwa nyumba. Kwa ni Muislamu enda mosque. Hiyo ndo mimi naweza amini saa hii. Juu hakuna mwingine ndaamini. Juu mimi ikifika mimi nimepata 50 yangu. Nimeenda kwa Pastor Ng'ang'a amenifukuza nayo. Utafanya?
Unapata kanisa.
Tusidanganyane, utafanya?
Unapata kanisa imeandikwa King of God.
Manze.
Niko na washirika wanne peke yake kwa kanisa.
Mimi hebu nikuulize, mosque ushaiona sadaka ikitolewa?
Sijawahi.
Haujai.
Sadika sina kusosi.
Lakini unapata hao watu wanaendelea vibaya sana. Sijui kama hujai.
Watu wa gani? Wakristo ama Waislamu?
Hao Waislamu.
Kuendelea vibaya unamaanisha nini?
Maisha yao tu.
Yani maisha yao, kuna tu venye maisha yao inasonga. Unaona kuna tu pale mali ukiamua tu wenyewe mimi nataka nipite hii njia na hii njia ina light naona ni safi.
Oh, maendeleo iko.
Wacha nipite nisichafue bana, njia inafunguka. Unaona? Lakini unapata church jo bro. Ay, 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 ay. Hey.
Imemeremeta madhabahu kwanza iko high table.
Madha bado siku hizi nimeona hadi zinawekwa disco zile snake light zinawaka
Snake lights.
Zile ma snake,
Ay, wanazipimp.
waka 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 hivi inakaa club.
unaona zile maklabu zile.
Eh, nimeziona.
Zile na ay, bro, unapata masaa ya jioni imefika, masaa kuna giza, pastor siwashe tu light uhubirie watu
Madhabahu.
Eh, jamaa amekaa light ya blue ya red.
vizuri. Lakini sasa jamaa unapata unapata hii kizunguka ikirudi huko, kama ilikuwa ya white, hii ingine ni ya red, hiyo ingine ni ya blue.
Haonekani.
Unapata pasa anakalia kiti cha mfalme.
Ah. Bana,
Alafu washirika wanakalia bench bana.
hiyo si maisha.
Walai. Juu unaonaga ukiingia mosque utapata kila mtu ukaa chini.
Sasa unakaa
Kila mtu ukaa chini.
Hata by the way ukionaga
wanaanga the same.
Kwa the same.
wakina Ruto, wakina Raila wakiendaga ku hizo nini za wanakaaga chini kwa mkeka, si ndio?
Ni same. Same. Ni same. Wewe unajua, achana na kai ya Ng'ang'a, niliona saa hii hadi nini, kila venye umesema, kila mtu anakuja na wewe, kaa wewe una do, kuna ile kiasi uko nayo, kuna mali unaekwa. Ukiwa na do kiasi hivi, kuna mali unaekwa. Lakini bro, unajua hiyo mosque hakuna hiyo pale. We fika, kama ni hiyo kutawadha, tawadha, ingia, hata usimame kando ya nani, hata kando ya Ruto bro, utasimama uswali.
Si ndio?
Hata kuwe ni nani ya kona bodyguard kiasi gani, hapo ni kwa Mungu, hizo zinawekwa kando.
Hapo ni kwa Mungu.
Lakini sasa hii ya Ng'ang'a hii yenye mi nimeenda na 50 na anataka nifukuze bro, niende nitafute dhao, nitafute dhao na hakuna kazi.
Ni noma.
Lakini waga hivyo unapata Waislamu pale kama ni siku ya kufunga, kama ni siku 40 ni siku 40.
Ni uniform bro, uniform.
Ni uniform. Lakini unapata Mkenya jo jamaa fast bana.
Jamaa anajificha anaendea nyama choma pale. Unapata jioni manze watu wako kwa mtura mbaya sana.
Wewe uone kama huyu jamaa tumetoka kuongelea hapa saa hii anaitwa nani? Huwa Shakahola.
Mackenzie.
Yeye anaambia watu funga, na yeye
Mackenzie alikuwa anafinya.
Funga muone mfalme.
anajificha chochee, urarue nyama bro. Ah, hiyo si maisha, hiyo si maisha.
Hiyo si maisha.
So Kali, unaweza ambiaje wase pale maybe tukiondokea juu ya time?
Mimi kitu naweza ambia watu ni kwa hii life tu ni kujituma, na pia Mungu mbele. Na pia si ati juu tumesema pasta wengine ni biashara, so usiende kanisa. Hata kwako kwa nyumba Mungu anajibu maombi yako mahali popote ulivyo, si ndio? Ndio maana ametulinda, ametuweka hai. Ule yote mwenye ananiwatch ako hai, ajue hiyo ni maombi yeye huomba na Mungu anamfungulia, si ndio? So mimi kitu naweza tu sema kwa hii maisha saa hii, ndio maisha ni ngumu, hakuna kazi, kila mahali kumeumana. Ni wewe omba Mungu wako, na ile kazi wewe unafanya pia omba Mungu akufungulie.
Nakufungulia.
Si ati lazima uende kanisa, lazima ukae mahali kuna speaker huku na huku, si lazima ufinye piano ndo ufanye nini, kwa sababu umeomba.
Ni uendelee.
Yeah. So ni hivyo tu, ni Mungu tu mbele na mambo ingine, si ndio?
Gava unafaa kuregulate mambo ya kanisa.
Juu.
We serve one and only God. Na God pia, God is a God of order.
Yeah.
Mungu pia anafurahia akiona order, at least kuna watu wanajipanga manzi.
Yeah.
Na imagine sasa inafika Sunday Holy Spirit inakuwa mingi, inashinda igonge wapi?
Na by the way, mi naona hii dunia inaisha juu Mungu amejam.
Na Mungu anaonekana amejam.
Mungu amejam juu ya vitu zinafanyika, afurahi.
Afurahi. Sasa kuna siku hizi unaona watu wana dedi abductions, maandamano lazima watu wakufe.
Afurahi. Watu wanakufa ba. Bro, watu wanakufa, webu niambie.
Hizi ni signs tu.
Webu niambie. Kuna tu mahali, wewe ushaituka tu mahali hizi area tu za ghetto ghetto. Ukaona tu kuna mahali hakuna mahali matanga iko.
Siko mingi sana.
Matanga ni mingi manzee. Na mi hiyo ndo mi naweza sema God amejam. Juu ya vitu afurahishwi. So at least pia pande ingine ndo vitu kaa hizo pia zipungue. At least gava itugei job. Unaona watu kaa sisi, mi sina kazi. At least mi nafurahia, nataka nimeka step, unaona? Hata kama ndio mi ni dere, lakini kuna kazi opportunity ingine inaweza tokea yenye si ya udere na ni ya gava, si niende huko. At least ni keep busy. Juu dere tuseme mimi ndapata kazi siku moja. Si unaona leo nimeshinda area, akili yangu itapiga kufanya nini? Kudhulumu maybe msee anaduka mahali ni mdhulumu, waibe tuvunje, itasaidia. So unaona at least gava ikileta kazi, Kila saa niko kwa hiyo kazi. Sunday nikirudi sifikiri kutoka. Acha nipumzike nilipishe hizo siku zingine. So mi naweza tu sema manzi, watu ni kujituma. Maboy hapo nje mali wako wajitume manzi.
Ajitume. Jiuze pale hivyo, peana namba, peana namba ndo kaa kuna mtu anaanza kuwa anatafuta dere uko hapo hivyo.
Ni kujituma. Mi namba yangu ni 0713 784 960.
Yeah, man. Alafu Pinches, unaambiaje ma youth pale mtaani?
Mimi na mwezi pale mtaani, bonga na bro kila siku. Usione bro anapotea unamcheka ati hapana, mshike mkono, au sio? Si unajua togetherness, together we can. Na tusichocho pale mtaani, politicians pia wanakuja wanaenda.
Manze juu
Mmoja yeye atakupatia hiyo dhao uende upige mtu ama uende ako hai, uende muue msee. Lakini at the end of the day ni wewe. Wewe. So unapata waboy pale nje, watu wajitume tu bado vile amesema.
Maboy wanajituma, lakini shida imekuwa tu manze.
Wajitume.
Mtu unageiwa dhao, enda udhulumu mtu, umetoka na hiyo nduthi yako imeenda imechomewa huko. Unaona hiyo dhao utaikula hata utaikula juu na hasira nduthi imechomwa. Unaona umekuja umebaki kwa mlango. So unaona hiyo inabaki ni kama umetumika.
Yeah, man.
Lakini kuwa.
So yeah, so mi nitasema tu always do the right thing at the right place, na mayouth manze tujitume, na vile bado tu nitasema kitu moja, bonga na bro wako, si ndio?
Au sio?
Yeah, man. Alafu sasa itakuwaje?
Until next time, God bless.
Yeah, man.